Tuelekee Nakuru ambapo maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wametoa tahadhari kwa wakazi baada ya maporomoko ya ardhi kushuhudiwa katika eneo la London, Nakuru West na Eburu Mbaruk eneo la Gilgil hii leo. Maporomoko ya ardhi yanaaminika kuchangiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Wakazi wa London, Nakuru Magharibi waliraukia taarifa za kuporomoka kwa sehemu ya barabara ya London kuelekea Kabarak. Ardhi hiyo iliyochimbika ikitoa moshi na kuwa tishio kwa wakazi.
Hii shida ya mashimo kutokea imekuwa ikitokea hii Nakuru, hasa msimu ya mvua. Msimu ya mvua Nakuru, watu inapoonekana mvua watu wanalala na hofu, manake hii shimo huwezi jua inatokea wapi kwa manyumba.
Nimetoka asubuhi kuelekea town, kufika hapa ndio nikakuta magari yanapandisha tena juu, wakasema barabara hapa imesink. So ndio sasa nimeshuhudia kweli vile imesink.
Maafisa wa KENHA walifunika shimo hilo lililokuwa kando ya barabara na kuzuia wakazi na wasafiri kutumia barabara hiyo kwa muda.
Tunawaambia watu wa Nakuru, mkiona shimo yoyote ambayo maji inapotelea ndani, tafadhali muripoti kwa haraka kwa machief, kwa ward admins ili tuweze kushughulikia na kuita departments ambazo zinaweza kutusaidia.
Eneo la Eburu Mbaruk, Gilgil pia likishuhudia maporomoko usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, wakazi wa Nakuru wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na maporomoko ya mara kwa mara.
And I wonder where the geological department in Nakuru is, because you know Nakuru has fault lines that are emanating from the Menengai crater. So it is upon the geological department to be doing a feasibility study, because they know every time it rains, there has to be this kind of problems. They should be the ones evacuating people, telling people it's not safe to stay in this building because there's a fault line coming through here. This is just an example of one of these things.
Maporomoko haya ya ardhi sio mageni jijini Nakuru. Kwa miaka mitatu sasa, maeneo bunge ya Rongai, Nakuru Magharibi na Gilgil yameshuhudia matukio kama haya, hususan msimu wa mvua. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, London, Nakuru Magharibi.